Ili kutengeneza taifa endelevu lenye mustakabali mzuri wa uchumi wa kujitegemea, serikali imeandaa mfumo wa kusikiliza pamoja na kutoa fursa ya wananchi kuchangia maoni yao kuhusu Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050 katika kuhakikisha taifa linakuwa na kizazi kilichoelimika na kupata taarifa sahihi. Haya yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Longido katika kongamano la wadau la kutoa maoni kuhusu Dira ya Maendeleo 2050, ambapo amewataka wananchi kushirikiana kwa wingi katika kuamua mwenendo wa taifa, kwani kama watashindwa nchi itaendeshwa bila mwelekeo. Asajile Lucas Mwambambale, mhadhiri kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, ameelezea malengo makuu ya mapitio ya Dira 2050 ikiwa ni pamoja na kuboresha hali ya maisha kwa Watanzania, kuwa na nchi inayothamini utawala bora wa sheria, kuwa na kipato cha kati, huku akielezea mafanikio ya mapitio ya Dira 2050. Hata hivyo, wadau mbalimbali nao wametoa maoni yao wakiwemo wanafunzi, vijana, watu wenye mahitaji maalumu, viongozi mbalimbali pamoja na wazee, wakisisitiza serikali kuhakikisha kwamba dira ijayo itaboresha maisha ya Mtanzania hususan katika sekta zote muhimu ili kuwa na taifa endelevu lenye usawa na mshikamano.
Sisi kama wananchi wa Longido na Watanzania wote kwa ujumla wake, tukiungana kwa pamoja, lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono ya kuja na mpango mkakati wa kuanza safari ya kutengeneza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 2050. Kwa sababu vinginevyo angeweza kuamua kuacha, maana mipango ya maendeleo ipo mingi na shughuli zingine zinaendelea kutekelezeka, lakini sasa lazima tuwe na mwelekeo. Mwelekeo huo unaotufikisha huko tunakotaka kufika. Sasa watu wanaweza kujiuliza kwamba dira ni nini na kwa nini tumekutana hapa leo. Tunakutana hapa kutoa maoni kwa sababu tunataka tutoe maoni ambayo yataka kulipeleka taifa wapi, taifa la namna gani, taifa la uchumi wa upi, taifa la vijana wa namna gani. Na ndio maana sasa tumekutana hapa kuja kutoa maoni hayo, kutengeneza mustakabali wa taifa letu. Sasa sisi leo wote hapa ndani tunashuhudia na tunashiriki wenyewe kutengeneza mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo baada ya miaka 50 ijayo, ikiwa taifa hili litaenda ndivyo sivyo kupitia utekelezaji wa dira ya maendeleo tutakayoitengeneza wenyewe, watakaokuwa wamesababisha taifa liende ndivyo isivyo, sio akina Mzele kule, sio malaigwana ni wale, ni sisi ambao leo tumekutana hapa kutengeneza. Kwa hiyo maoni yote hapa yanapokelewa. Mnaweza mkaamua tu kwamba ifikapo mwaka 2050 tunataka taifa la vijana ambao ni walevi sana. Kwa hiyo serikali iwekeze kwenye viwanda vingi vya kutengeneza pombe ambao ni uchumi mkubwa wa taifa. Ni maoni. Maoni yote yatapokelewa. Tunataka taifa lenye uchumi imara unaojitegemea na kutumia rasilimali za taifa letu kwa ajili ya kuleta ustawi wa maisha na maendeleo ya watu. Ni maoni yetu ambayo tutakuwa tumeyatoa kupitia kongamano hili.
Jina langu naitwa Asajile Lucas Mwambambale, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Dodoma. Ilikuwa ni muhimu kabla ya kuanza kutoa maoni, basi kwanza kuweza kutoa taswira ya maendeleo ya nchi kupitia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Kwa hiyo tumefanya mapitio ya vipaumbele ambavyo vilikuwa vimeainishwa kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa ya Maendeleo ya 2025.
Ambapo tumeona mafanikio ambayo yamepatikana kwenye sekta mbalimbali kuanzia kwenye ukuaji wa uchumi ambapo tumeona kwamba kuna wastani wa ukuaji wa uchumi wa asilimia 6.7, lakini pia tumeona mafanikio kwenye huduma za kijamii ambapo kama nchi tumefanikiwa kuboresha huduma za utoaji elimu, afya na hata maji, lakini pia miundombinu kwa maana ya barabara na yenyewe pia imeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tukifanya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya 2025 kama taifa tumepiga hatua kubwa. Sasa mapitio hayo ya dira ya 2025 ilikuwa ni kwa ajili ya kujifunza tulikotoka. Sasa baada ya hapo ikawa ni zoezi la kupata maoni ya wananchi kwamba sasa wangependa nchi yao, taifa lao Tanzania 2050 liweje. Kwa hiyo tumepata maoni kutoka kwa wananchi wa makundi mbalimbali. Tumekuwa hapa na wananchi wa kawaida, tumekuwa na vijana, tumekuwa na wazee wamekuwepo hapa, lakini pia tumekuwa na watumishi wa umma, tumekuwa na wafugaji, tumekuwa na wakulima japo ni kwa kidogo, lakini pia tumekuwa na wanasiasa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila. Kwa hiyo wote wametoa maoni yao kwa ujumla, na kwamba tunaamini kwamba baada ya zoezi hili sasa ni jukumu letu pamoja na timu ya wilaya kukusanya maoni haya, kuyaandika maoni haya, kisha taarifa yake kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo ndio ina wajibu wa kukusanya maoni kimkoa, na pale sasa wao kuandaa taarifa ya mkoa kupeleka Tume ya Mipango kwa ajili sasa ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Mabadiliko ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 ni kwamba katika sekta ya elimu kuwe na mafunzo yanayotolewa kwa kuzingatia vitendo zaidi na sio nadharia, kwa sababu katika kutenda mtu anapata maarifa zaidi na anakuwa na uzoefu kwa haraka. Lakini pia katika sekta ya elimu, elimu inayotolewa kuanzia ngazi za chini ilenge katika kumpa mwanafunzi ujuzi na ubobezi katika nyanja mbalimbali. Tusiwe tunasoma masomo mengi ambayo yanakuwa ni kama mzigo, yanakuwa yanapoteza muda kwa wanafunzi na inakuwa ni ngumu sana kwa mwanafunzi kuainisha kwa upana au kwa mawanda mapana maarifa yake. Kwa hiyo tuwe na elimu ambayo inajikita katika ubobevu ama utaalamu husika ambao mwanafunzi anauhitaji.
Mimi naitwa Peter Sangeo, ni kiongozi wa mila kutoka tarafa ya Ngarenaibo. Maoni yangu yanayohusu Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 hadi 50, ningependa Tanzania kuona Tanzania ambayo inatenda haki kwa kila mwanajamii wa Tanzania. Moja ni kwamba ningependa kuona Tanzania yenye maadili mazuri, lakini pia kusiwepo na kuhamishwa kwa wafugaji kwa maeneo yale ambayo Mungu amewaweka tangu alipozaliwa. Sababu tukiondolewa katika maeneo yale, katiba haijatuangalia kwa sababu nimezaliwa pale, lakini bado naondolewa, na katiba inasema Tanzania aishi mahali pale anakotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi ningependa kuona Tanzania yenye amani na kujali kila mtu na kusihamishwe kama mifugo, tujaliwe kama wanadamu.
Mimi naitwa Asha Kibaji, ni afisa elimu sekondari. Napenda Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 iweze kuhakikisha maslahi kwa mtumishi. Mtumishi yoyote aweze kupatiwa maslahi yake kama inavyotakiwa. Mtumishi yoyote aangaliwe sehemu anapoenda kuishi. Mfano, sisi tuna wafanyakazi ambao wako vijijini, hasa walimu, watumishi wengine ambao wako vijijini, hawana mahali pa kuishi, hawana nyumba, wanaishi maisha ambayo ni ya kujibanabana, hawana faragha za kutosha. Kwa hiyo anakuwa kabisa hana nini, hawezi kujiandaa vizuri katika kufanikisha shughuli nani kazi yake ambayo anaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi ninachoomba tusaidiwe kuhusu swala la kuwaweka watumishi kwenye sehemu salama.
Pili, kuwaboreshea mishahara. Hali ya maisha sasa hivi ni juu, inategemea na maeneo ambayo watu wapo, inategemea na mazingira, inategemea na hali ya hewa tofauti. Sisi huku tunapoishi hatuwezi kufanya mazingira mengine, kulima, kufuga, tuna wafugaji ambao wanafuga, lakini kazi za ziada zinakuwa ni shida sana kwa watu ambao wanakaa vijijini, hatuwezi kuboreka. Sasa serikali ituangalie watu ambao tuko eneo ambalo ni la ukame zaidi. Watumishi, pigeni makofi.
Ni kijana Tanzania. Mi nilikuwa na wazo moja ambalo natamani kuliona kwenye serikali kwa miaka ijayo, ni kuhusu swala la, tunafahamu kwamba kodi ni wajibu wa kila Mtanzania ili kusudi tuweze kuboresha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishauri serikali kupitia mifumo yake ya ukusanyaji wa mapato itumie teknolojia ya blockchain kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaweza kujua kila amount ambayo inakuwa imeingia kwenye serikali au imetoka kwenye serikali ili kuzuia udanganyifu na upotevu wa pesa.
Namshukuru Mungu kwa sababu tayari tumeanza kutambulika kwa sehemu kubwa kama watu wenye uhitaji maalum, lakini bado kuna sehemu ambazo tunahitaji kuboreshwa zaidi kama watu wenye ulemavu. Mfano, tunapopata uwakilishi katika ngazi zote za serikali na kwenye shughuli zote za kijamii, tunapata sehemu ya kusemea na kufikisha mahitaji yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali itutambue kwenye ile eneo sana, lakini pia watu wenye ulemavu ambao ni wafanyakazi katika sehemu mbalimbali nao watambuliwe mahitaji yao, maana unaweza ukakuta anatakiwa aripoti kazini kwa muda fulani ambao ndio umepangwa, lakini kulingana na mahitaji yake hawezi kufika kwa wakati au kuna namna anapata vikwazo vingi. Kwa hiyo na yeye haya mahitaji yake atambuliwe na pia iangaliwe jinsi gani ambayo atawezeshwa kwa ajili ya kuweza kumudu hiyo au kutatua hizo changamoto. Lakini pia la pili niweze kusema swala zima la vifaa visaidizi. Mpaka tunapoongea tumeongea sana, lakini bado vifaa visaidizi ni shida kubwa na changamoto kwa watu wenye ulemavu kwa upatikanaji kwa ajili ya ughali na saa nyingine kwa ajili ya uhaba. Kwa hiyo ninapendekeza kwamba tunapoendelea na dira hii ambayo tunaelekea miaka hiyo kutoka 2025 50, itabidi tatizo hili liwe limeisha. Kama basi kodi inakuwa shida, tuondoe kodi kwenye hivi vifaa ambavyo kwa kweli na si ndio nyenzo za kujimudu.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa 6 wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.